Mechi.
Tuambie kwanza, leo dabi imefika moja kwa moja, maana watu mlisubiria kwa siku nyingi baada ya zile tano. Hebu niambie mechi ya leo unaionaje?
Mimi nikupe tu historia kwamba Simba sio mara kwanza kufungwa na Yanga nje ndani. Kumbuka kipindi cha kina Donald Ngoma kina Mistambo tumepiga nje ndani. Sasa kipindi hiko yuko nani yuko mwenyekiti Manji tumempiga nje ndani 2-2. Kwa hiyo asijue kwamba kusema kwamba sisi kwanza hivi akili yako wewe hivi Mwarabu na Mwindi nani mwenyewe? Si Mwarabu mwenyewe. Sasa hivi katika akili yako ina maana Mwarabu auze mechi, sasa atakuwa na akili. Sisi hatuwezi kuuza mechi. Wao unajua siku zote ukija kutoa mashauku, ukija kuangalia katika mashindano ya kimataifa, Yanga ndio alifanikiwa kufanya vizuri. Hilo hii tunaongea mimi na wewe, Yanga angekuwa kwenye hatua ya nusu finali. Hayo yote maneno yasingetokea. Na wasingesema kama tumenunua tumefanyaje. Na umeona kabisa kwamba nusu finali tumeingia kihalali, ila tumelazimishwa. Na ulazimishaji wetu wewe matokeo yake yamekuwa kuwa tofauti. Kwa hiyo wasidanganye kusema kwamba sisi tumenunua. Sisi hatuwezi kuwapa ya kazi gani sisi? Wana hela gani kutupa sisi wao? Kipi? Nini tuna njaa hii?
Lakini kuna mashabiki baadhi wa Yanga
Na kupigwa nje ndani ni jambo la kawaida. Hivi apigwe na Mabu nje ndani shindo kumfunga mimi?
Zangu.
Nje ndani kapigwa na Mabu shindo kumfunga mimi?
wengi wanasema kwamba eti wamechukua kibunda ili kusudi wapulizie hali ya hewa.
Kibunda nani alichukua? Hebu mtaje nani na nani alichukua hapa mwandishi. Taja nani na nani, hakuna.
Kwanza
Hayo ni maneno tu. Kwanza hakuna. Hilo jambo litie X na litoe. Sisi hatuna muda kukaa na watu kama wale. Tukakaa na hatuna. Sisi tuna bosi wetu ni Mwarabu. Bosi mwenye, yani bosi ni mkubwa ambaye Afrika hii kiujumla niseme kidunia, sababu ndo mabosi wakubwa ni Waarabu peke yake. Huwezi kufanisha na Mwindi. Mwindi na nani tofauti kabisa. Kwa hiyo huwezi ana hela gani na pesa hii?
Kwani hapa Bongo na Muhindi?
Mwindi wewe umjui nani? Wewe umfahamu ni upi?
Chupuli chupuli.
Umjui?
Bombwe Bombe, Mushi Dei Babu G,
Saleti Dubai, yuko Dubai kule. Timu kwa hiyo anakangania Dubai kule.
Bwana Mudi
Mudi, Tajiri Mudi.
Umjui Blue nani umjui?
Sasa itakuwa amekuja kuangalia mechi.
Tajiri Mudi.
Ndo tayari ushamfahamu ni vizuri.
Anaitwa Tajiri Mudi.
Kwa hiyo sisi Mudi aseme kipigo kiko pale pale. Kumpiga nje ndani Yanga ni jambo la kawaida.
Tajiri Mudi.
Kipindi cha Manji tumempiga nje ndani na kipindi cha GSM tutampiga nje ndani.
wanajisaulisha.
Sababu
Kwa hiyo baada ya zile tano leo tutegemee kuona goli ngapi?
mimi nikwambie tu, yani kwa kumuonea huruma, kwa sababu kutokana ni mkubwa wenzetu, ili tusimtoe haya na tusimtie aibu na
Hapo wana mgogoro, hapo wana mgogoro.
Tutamtia aibu.
tusimtie jambo aina yote ili amfukuze bosi wao.
Mechi kubwa hii.
Mimi kwa yani mimi nisemee tu sheni zangu mimi na kudura zangu mimi nimeziangalia tu.
Watu tumelalamika
Tukimpiga mbili zinatosha.
Basi.
Sababu ukishampiga mbili ukiongeza pesa zinakuwa jumla goli 7.
Basi kweli kweli.
Kwa hiyo zinamtosha katika mashindano ya NBC.
mahesabu yetu goli 7.
Kwa hiyo mimi goli mbili zinamtosha. Kwa hiyo
Hao ndo sababu ya kuita mechi ya wazee, umewapa wazee.
hapana uzee ametoka wewe unataka kuniambia yani ngoja nikwambie katika familia aina yote unapozungumza lazima uwe na mzee mwenye hekima yake.
Heshima tu. Mwenye busara zake.
Hata wenyewe wazee wao nao. Ila walishindwa tu. Sisi ndo tumeanza, dede tumeanza sisi. Wao baadaye watafuata. Kwa hiyo ni jambo la kawaida. Kwa hiyo usione Yanga kaka wazee dei, ina maana kwamba sisi ndo tumeanzisha.
Hii akili.
Umeelewa? Wao baadaye watafuata nao watafuta wazee wao.
Kwani kwao hamna wazee?
Wao wana wazee.
Kwao hamna wazee.
Kina Mangungu sio wana kina nani hawana. Sio wako wengi.
Wanao wazee. Waite.
Lakini wanasema kwamba wakiweka kambi Zanzibar waga hawafungwi na Yanga.
Asa nikupe siri na ninakwambia.
Wanatudanganya. Wamezima data.
Sawa. Yaani wamezika ng'ombe mzima, wamemfukia. Lakini ile kufukia kwa wao ni sawa sawa kama na 0.0. Umeelewa? Wafukie ng'ombe, sijui wafukie nani, binadamu aina yote. Kipigo kiko pale pale. Na ninakwambia Simba. Na mimi ninachopenda kwamba mtani ninapomfunga mimi sitaki agombane na familia yake, sitaki kugombana na watu wote.
Bana, kuna taarifa za shabiki wa Simba ambaye inasemekana yupo chini
Namfunga kihalali na ninakuwa
GB 64.
ya Ongoji. Vipi hii unaizungumziaje?
GB 64.
mimi hainihusu. Wala haipasi kuongea.
Kwanza ule ni ushamba.
Mimi hainihusu na haipasi kuongea.
Wewe unalizungumzia kama binadamu.
Sasa sawa.
Unazungumziaje ushamba? Ushamba unauzungumziaje?
Ndio maana nikwambiaje, yani siku zote ngoja nikwambie kitu kimoja. Ndio maana unajua kuna sentence moja tunasemaje? Kwa sisi tu ambao tulikuwa Wazalamu wa Dar es Salaam tunasemaje? Wadaa atabaki kwa dawa, wa Dar es Salaam atakuwa Dar es Salaam.
Hatuwezi mzalamu ana akili kuliko wazalamu wote hapa mjini.
Umeelewa? Wa mjini atabaki kwa mjini, wa shamba atabaki kwa shamba. Kwa hiyo muache aendelee na ushamba wake wa nje.
Kwamba hiyo ina maana gani? Hiyo ina maana gani?
Asijui nikufafanulia afu baadaye utaanza kuja kuniuliza tena.
Watu wanataka kujua.
Wewe mtu akisema ukweli, unasema unamweka ndani.
Yaani niseme tena baadaye tena uje kuniuliza waki ilikuwa hivyo hivi, mimi sitaki, ombea sikutaki.
Ungezungumza?
Yanga 2 Simba 0.
Wape salamu.